أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena kuendeleza darsa zetu za tafsir. Na tafsiri ni maudhui muhimu katika maisha ya mu'min, kwa sababu Qur'an al-Karim ndio mwongozo unaomuongoza mja katika maisha yake ya dunia, ambayo itakuwa ni konde ya kutengeneza maisha yake, ya kulima maisha yake ya akhira ambayo atakwenda kuyavuna. Ni wachache sana ambao wanasoma Qur'ani wakawa wanaifahamu nini makusudio yake, na ni wengi sana ambao tunasoma Qur'ani lakini tukiwa hatujui ufafanuzi wa hayo tunayoyasoma. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kutukutanisha hapa ni moja katika neema kubwa ambazo tuna wajibu wa kumshukuru yeye. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akipe radhi yake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua, na atupe nguvu na tawfiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 10, wailun yawmaidhin lilmukaththibin, ambayo kabla yake tulisoma kitabun marqum. Tukasoma aya mbili siku ya Ijumaa, kitabun marqum, wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Kwa ufupi tukasema kwamba kitabu marqum ni tafsiri ya kitabu al-Fujjar. Kitabu al-Fujjar ni kipi? Kitabun marqum ni kitabu ambacho tulitaja kwamba wafasiri wamekipa sifa. Sifa ya kwanza kwamba kitabu hicho ni kitabu anachokiandika mwanadamu mwenyewe, hatungiwi, hazushiwi. Matendo yake anayoyafanya, itikadi zake anazoitakidi, zote hizo zinawekwa katika rekodi yake, ambayo siku hiyo ataonyeshwa kwamba hichi ulikifanya na hichi hukukifanya. Kitabun marqum, wa marqum kwa maana ya maktub. Tukasema kwamba maktub ni kitu ambacho kinaandikwa na mwenyewe bila kutungwa, kwa hakitarajiwi ndani yake kuwa kuna mambo ambayo kazushiwa mwanadamu huyo. Lakini kitabu marqum kwa maana kwamba kitabun madhbut, madhbut kwamba hakina ziada wala hakina upungufu, kilichokuwemo hukuzidishiwa na kilichokuwemo hukupunguziwa, kwamba hichi kiondoshwe astiriwe, au hichi kwa kuwa huyu mtu wa namna hii basi aongezewe. Madhbut kwamba hicho kilichomo ndani ya kitabu hicho hakikubali ziada wala hakikubali kupungua. Kitabun marqum kwa maana kwamba wadhih wa bayin, kiko wazi na ubainisho ambao hauhitaji dalili, hauhitaji maelezo mengine. Utakachokiona mwanadamu mwenyewe atakiri kwamba hichi kweli, na wala hatuhitaji maelezo ya ziada, hapa umekusudia nini na hichi kimekusudiwa vipi. Kitabun marqum. Lakini kitabu marqum mumayyaz bil alama, kina alama, yani kimewekewa alama maalum. Wema wana alama yao inayojulikana na waovu wana alama yao inayojulikana. Marqum. Kitabu marqum hivyo hivyo kwamba kitabu makhtum, Kilichopigwa muhuri. Pigwa muhuri maanake ni kuthibitisha kwamba hichi kitu kimekubalika na ndivyo kilivyo, hakuna ziada wala hakuna mapungufu. Kwa hiyo kitabu hicho ambacho ni kitabu al-Fujjar cha waovu kina sifa hizo zilizotajwa. Kitabu marqum, limetajwa neno moja, lakini marqum hilo lina maana hizo zilizotajwa. Kwa hiyo kitabu hicho mwanadamu mwenyewe atakiandika. Kitabu hicho hakitakuwa na ziada wala mapungufu. Kitabu hicho hakitakuwa na shida ya kutaka ubainisho baada ya kukisoma kwamba hapa sikufahamu. Kitabu hicho kitakuwa kina alama maalum. Kitabu hicho kitakuwa kina muhuri wa kuthibitisha kwamba yote haya ni ya fulani. Kitabu marqum. Kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akarejea tena kutoa onyo, wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Tukasema kwamba onyo hii imerudi sasa baada ya onyo ya kwanza, wailun lilmutaffifin. Wailun lilmutaffifin ilikuwa onyo ya kundi la watu maalum wenye sifa ya kula haki zilizokuwa sio zao. Lakini sasa wailun lilmukadhibin imekuja am, ikawaingiza watu wengi. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao adhabu kali siku hiyo, siku yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Wailun, adhabu kali, ole wao, na onyo nyingine zozote tutakazojua, lilmukadhibin, kwa wale ambao wenye sifa ya kukadhibisha. Tukasema kwamba anayekadhibisha lazima kuwepo kitu ambacho kakikadhibisha, ima habari kaisikia akaikadhibisha, au kitu kakiona akakadhibisha. Kwa hiyo kipo kitu ambacho huyu aliyekadhibisha anakikadhibisha, lakini hicho hakikutajwa kwenye hii aya, wailun yawmaidhin lilmukadhibin, am, ole wao wale wenye sifa ya kukadhibisha. Tukasema kwamba kutotajwa hicho kitu ambacho kimekadhibishwa katika aya hii ina faida yake, na moja katika faida hizo ni kumfanya huyo atakayesikia akiwa ni katika mukadhibin au asiwe katika mukadhibin, akiwa katika mutaffifin au asiwe katika mutaffifin, onyo linawahusu wote au indhari inawahusu wote ya kuwatahadharisha kwamba ole wao wale ambao wenye sifa ya kukadhibisha. Kwa maana hiyo, kila yule ambaye atakayesikia onyo hilo atarudi kwa nafsi yake aiangalie kama zipo sifa na sababu zinazomfanya yeye kuwa katika kundi la mukadhibin, maana yake aitahir nafsi yake, aitakase nafsi yake, atoke katika kundi hilo la mukadhibin. Kwa maana haikutajwa wailun yawmaidhin lilmukadhibin bi anakadhibisha kitu gani, yukadhibu biddin au yukadhibu biljaza, yukadhibu bi, hakikutajwa kitu gani, bali ni onyo ambalo limefunguliwa pana ili kila mmoja atakayesikia, hata sisi waumini ambao tunaamini, turudi katika nafsi zetu tujiangalie, je, zipo baadhi ya sifa ambazo zitatufanya tuingie katika kundi la mukadhibin? Kama zipo, basi achukue tahadhari mtu huyo wa kujiweka mbali na sifa hizo, na kama yule ambaye yupo katika kundi la mukadhibin atoke katika sifa hizo. Kwa hiyo faida ya kutotajwa kitu ambacho kimekadhibishwa na hao mukadhibin katika aya hii ni onyo ambayo itawafanya watu wote wawe attention, kwamba onyo limetolewa kwa kila yule ambaye ana sifa ya kukadhibisha. Anakadhibisha nini? Haikutajwa. Kwa hiyo kwa onyo hili au aya hii inawaingiza watu wote ambao wataisikia au wanaisoma aya hii kwamba ole wao na adhabu kali inawasubiri wale wenye sifa ya kukadhibisha. Sawani ikiwa anakadhibisha siku ya malipo, anakadhibisha kitabu, anakadhibisha dini, anakadhibisha chochote kile, basi huyu ataingia katika duara la aya hii, wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Na imetajwa hapo kwa faida hiyo tuliyosema kwamba imfanye mtu sasa awe katika attention ya kusikiliza na kuirudi nafsi yake aihesabu, kweli anakosea au anapatia, yumo katika wanaokadhibisha au hayumo katika wanaokadhibisha, kwa namna yoyote ile ya takdhib, ikiwa anakadhibisha kwa moyo au anakadhibisha kwa maneno au anakadhibisha kwa vitendo, aina zote hizi watakuwa inawahusu, inawagusa aya hii, wailun yaumaidhin lilmukaththibin, ole wao adhabu kali siku hiyo kwa wale ambao wenye sifa ya kukadhibisha. Sasa ikiwa ukiangalia tangu mwanzo wa sura mpaka wailun yaumaidhin lilmukaththibin, Allah subhanahu wa ta'ala mtiririko wa hii sura kaifanya kutoka kwenye khas kuja kwenye am, yani kutoka kwa watu kundi maalum kuja kwa watu wote. Almutaffifun ni watu maalum wenye sifa ya kula haki za watu, hao wamepewa onyo lao peke yao. Kisha zikatajwa ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, ikawa khitabu inawahusu watu wengi wenye sifa ya kupunja na wasiokuwa na sifa hiyo, watu wote kwamba watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hapo umekuja wailun yawmaidhin lilmukadhibin, kuwaingiza wote ambao watakuwa na sifa hiyo ya takdhib, sawa ikiwa hao watu ni katika mutaffifin au sio katika mutaffifin, sawa wakiwa waumini kama sisi tunaoamini kwa moyo wetu au sio waumini wa makafiri waliokuwa hawaamini, wema au wabaya, wote wamejumuishwa katika aya hii wailun yawmaidhin lilmukadhibin, kwa lengo la indhar na tahdhir. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kufanya bayan na tawdih na istithna. Istithna yani kwa kufanya exception na kuwatoa, kuwaweka watu kuhadid maalum ni nani hasa aliyekusudiwa. Onyo ni kwa wote, kila mmoja achukue hadhari. Lakini baada ya aya hii wailun yawmaidhin lilmukadhibin, akabainisha sasa Allah subhanahu wa ta'ala ni watu gani hao almukadhibin, wepi wanaokusudiwa, ni nini kinachokadhibishwa, kwa sababu kukadhibisha vitu vinavyokadhibishwa ni vingi, lakini kipi hicho ambacho hasa kinahusu au kinaendana na mtiririko wa hizi aya wailun yawmaidhin lilmukadhibin. Akataja Allah subhanahu wa ta'ala inayofuata alladhina yukadhibuna biyaumiddin, alladhina yukadhibuna biyaumiddin, wale ambao wanakadhibisha siku ya malipo. Tafsiri ya neno kwa neno, alladhina yukadhibuna biyaumiddin, wale ambao wanakadhibisha siku ya malipo. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno. Sasa kama tulivyosema kwamba kwanza hii aya imetanguliwa na onyo la wote, wailun yawmaidhin lilmukadhibin, kila mwenye sifa ya kukadhibisha, anayekadhibisha chochote ambacho kina sifa ya kukadhibishwa kwa namna yoyote ya kukadhibisha, kama kwa moyo, kwa maneno, kwa vitendo, wote hao ole wao. Kisha sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kutoa kwenye kundi hilo la wote wale waliokusudiwa hasa, wailun yawmaidhin lilmukadhibin alladhina yukadhibuna biyaumiddin, ambao wanakadhibisha siku ya malipo. Ilikuwa inawezekana kusemwa wailun yawmaidhin lilladhina yukadhibuna biyaumiddin, kilugha ilikuwa inawezekana kusema wailun yawmaidhin lilladhina yukadhibuna biyaumiddin moja kwa moja, ole wao siku hiyo wale ambao wanakadhibisha siku ya malipo. Lakini kabla ya bayani imekuja wailun yawmaidhin lilmukadhibin kwa wote, kwa lengo lile la tahdhir na kuweka onyo. Sasa wepi hao waliokusudiwa hasa ambao wanakadhibisha siku ya malipo? Nini maana kukadhibisha siku ya malipo? Nini inakusudiwa at-takdhib bi yawmiddin? Wafasiri anasema yawmiddin, ad-din inatokana na neno dain. Dain ni deni ambalo unakopeshwa alafu unalipwa. Kwa mujibu wa ulichokopeshwa ndicho ambacho unalipa. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa sisi toka tuko katika hali ya madeni, ima tunadaiwa au tunadai. Kudaiwa huku au kudai, ima tunadaiana wenyewe kwa wenyewe, yani mja anaweza kuwa anamdai mja mwenzake au yeye anadaiwa na mja mwenzake, na inaweza kuwa mja anadaiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini taaduban hatusemi kwamba mja anamdai Mola wake kwa adabu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kumdai Mola wake baada ya ihsani yote. Kwa hiyo kwamba ana amana ipo kwa Mola wake. Kwa wote hawa kwa namna zote hizi watakuwepo siku hiyo, yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin. Kwa hiyo ad-din, wafasiri wanasema imetokana na neno ad-dain.
Kwamba kuna malipo, kuna deni umekopa au umekopesha, kuna mtu anadai au anadaiwa. Inaweza kuwa deni hilo liko baina ya waja wenyewe, inaweza ikawa deni hilo liko baina ya mja na Mola wake. Kwa hiyo siku hiyo kwa hali zote zitakazokuwa ni siku ya malipo, ad-dain. Kwa hiyo wapo wanaokadhibisha siku hii. Wanaokadhibisha nao wapo aina tofauti. Wapo wanaokadhibisha kwa kutoamini moja kwa moja bilqalb, ambaye hiki kitu hakipo, tukishakufa ndio basi tumemaliza, tuliyofanya tushafanya, tuliyokosa tumeyakosa. Hawa at-takdhib bilqalb. Na wapo ambao wanaamini nusu nusu kwamba ipo siku watu wataingizwa peponi, wataingizwa motoni, tutalipwa, tutakuja, lakini kwa muda ule aliokuwa duniani na kile kipindi kilichokuwepo na ghururu zilizomzunguka, ima anasahau au anajisahaulisha. Akisahau ni maumbile ya kiwanadamu, huyu haisabiki katika mukadhibin, tutakuja kufafanua baadaye. Lakini kusahau kwa maana ya ghafla, nikafanya lile jambo baadaye akajirudi nafsi yake akasema nimekosea, akarejesha haki za watu. Lakini yule ambaye akawa anafanya kwa kujisahaulisha, kujirusha akili, huyu yeye ni katika mukadhibin, anakadhibisha kwa vitendo. Anaamini kwa moyo kwamba itakuwepo siku hiyo, lakini vitendo vyake vinasema tofauti na imani yake iliyokuwepo katika moyo. Kwa hiyo wanaokadhibisha hii siku ya malipo, hawa wako namna hiyo kwamba haamini kabisa au vitendo vyake vinasema tofauti na kila ambacho anakiamini katika moyo wake, alikiweka katika moyo wake au maneno yake. Wafasiri wengine wakasema ad-din kwa maana ya mfumo, manhaj, nayo ni dini hii. Din kwa maana ya hii dini, mfumo, hichi halali, hichi haram, hichi. Lakini tafsiri hii ya pili kwa hapa haikubaliki sana kwa sababu imetajwa yaum, siku ya malipo, siku yaumuddin, siku. Kwa hiyo hakuna, yani dini haikuwekewa siku maalum kwamba siku hiyo kutakuwa kuna hiyo, la, bali mfumo huu tumewekewa katika huu ulimwengu wa dunia. Tukishakumaliza basi kazi yake ishamaliza, tunarudi kwa Allah. Kwa hiyo tafsiri iliyokuwa inafiti zaidi hapo, yaumuddin ni siku ya kulipana madeni, siku ya malipo. Kwa hiyo kila mmoja atalipa kwa mujibu alichokopesha, alichokopa, na kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa alichokikopesha, sawa kamkopesha Allah au kamkopesha mja. Sasa hawa yukadhibuna biyaumiddin, wanakadhibisha siku ya malipo, ima kwa vitendo vyao au maneno yao au imani zao katika moyo. Wailun, hawa. Kwa hiyo lile kundi la mukadhibin lililokuwa pana limeanza kudogoshwa kwamba hawa wanaokadhibisha wanakadhibisha yaumiddin, siku ya malipo. Swala wakajiuliza wafasiri, kwa nini isiwe mfano alladhina yukadhibuna bilkitab au yukadhibuna billah au yukadhibuna birrusul, zile nguzo za imani, kumwamini Allah, mitume yake, vitabu vyake, malaika. Na kwa nini yaumiddin isiwe kitu kingine? Kwa nini asema alladhina yukadhibuna billah, wanamkadhibisha Allah, au alladhina yukadhibuna bilkitab bilquran, lakini imekuwa yukadhibuna biyaumiddin, wanakadhibisha siku ya malipo. Wafasiri wanasema asasi ya mtu kufanya jema au baya ni kutokana na akida yake ya kuamini malipo atakayoyapata. Asasi, msingi au chimbuko la mtu kufanya jema au baya linatokana na akida yake ya imani ya kuamini malipo atakayoyapata. Hata katika maisha yetu ya dunia, hili ndilo jambo ambalo mja linamsukuma kufanya vizuri au kufanya vibaya. Tupeane mifano yetu hapa hapa duniani. Ukamchukua fundi ukampa kazi ngumu kubwa, alafu ukamwambia mimi nitakulipa kiasi fulani ambacho ni kidogo, Kwake akilinganisha na ukubwa wa kazi. Fundi yule haitegemewi kwamba atatoa juhudi zake zote kukupambia, kukutengenezea kwa ule ujira ambao ni mdogo. Kinachotegemewa kwa fundi huyu, atafanya kwa mujibu wa ujira wake, atatoa, ataondosha njiani, kaondoka, kamaliza. Lakini fundi huyu huyu ukimwambia bwana nipigie, nitengenezee hapa kipande kidogo, lakini ujira ukawa mkubwa, fundi huyu huyu atatoa juhudi zake zote na ujuzi wake wote na muda wake wote kwa kufanya lile jambo lako liwe zuri, kwa sababu yale malipo ambayo kaambiwa atayapata. Kwa hiyo jambo linalomsukuma mtu kufanya vizuri au kufanya vibaya ni ile akida yake ya kuamini nini atakipata baada ya kufanya lile jambo. Mukabil, natoa hichi, nini nitapata? Sawani ikiwa mukabil huo ni madian, kitu hichi cha kugusa, au maanawian, kitu ambacho labda ni hadhi, heshima na kitu kingine. Kwa hiyo asasi ya kufanya jema au baya inatokana na kuamini yale malipo ambayo utakayoyapata. Kwa maana hiyo, wale waovu waliofanya maovu, wafujari hao katika tatfif na aina nyingine zote za maovu na tabia mbaya, kinachowasukuma kule ni kuamini kwao katika malipo, kwamba wao wanaamini hili jambo nitakalolifanya basi nitamaliza hapa hapa duniani, au haamini kabisa kwamba labda atalipwa siku hiyo, ataambiwa bwana, amali yako hii hapa uliifanya ovu na malipo yake maovu haya hapa. Kwa huyu haamini, hana akida hiyo ya kuamini kwamba nitalipwa kwa ovu langu. Kutoamini kwake kule, akida yake ile ndiyo inayompelekea kuendelea na kujitawanya katika kufanya yale maovu, kwa sababu haamini. Na mwema ambaye anafanya mema anasukumwa katika kufanya mema yake na imani yake, akida yake kwamba mimi kila nitakalolifanya katika ulimwengu huu nitalipwa. Kwa hiyo nikifanya zuri nitalipwa zuri, na mimi nataka mazuri. Kwa hiyo anasukumwa na akida yake ile, imani yake ile kutenda mazuri. Wote wawili hawa wameamini katika kitu kinachoitwa malipo. Muovu kajiaminisha nafsi yake kwamba yeye hatolipwa, kwa hiyo kajiachia, anafanya anavyotaka. Na mwema kaamini katika nafsi yake kwamba yeye atalipwa kwa kila atakalolifanya, kwa hiyo kaamua yeye kwenda kufanya mazuri. Wote wawili wamesukumwa na imani zao, akida zao katika malipo. Sasa ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa akasema alladhina yukadhibuna biyaumiddin, ambao wanakadhibisha siku ya malipo, kwa maana wanakadhibisha kulipwa, wakijiaminisha kwamba watakayoyafanya hapa ndiyo amemaliza, au kukadhibisha kwa vitendo vyao kwamba wanaamini kwamba hichi kitu kitakuwepo, lakini kwa kuwa ni kitu ghaib, hakijulikani, hajawahi kukiona wala kukishuhudia wala kushuhudia mtu kapewa, basi anaingia na kutoka, pengine tutapewa, pengine hatupewi. Kwa hiyo anafanya anatoka, anafanya anatoka, lakini kinachomsukuma ni imani yake ya kuamini malipo. Kwa hiyo hakikutajwa kitu kingine chochote cha kukadhibishwa hapo isipokuwa yaumiddin, siku ya malipo, kwa sababu akida ya mja kwenye kuamini kulipwa ndio ambayo itamsukuma katika kutenda mabaya au mazuri. Nafikiri imefahamika. Kwa hiyo ikatajwa alladhina yukadhibuna biyaumiddin, na ndio maana katika Suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamna'una almaun. Yote yaliyotajwa haya ni maovu ambayo mtenda wake haya mambo tumeambiwa yukadhibu biddin. Kwa nini akazuia almaun? Kwa nini anamnyanyasa yatima? Kwa nini haimizi walisha maskini? Kwa nini sala yake anaisahau, yani haionekani athari ya sala yake katika vitendo vyake? Kwa sababu kwamba yeye kakadhibisha malipo, kulipwa.
Kwa hiyo kukadhibisha kwake kumempelekea imani yake ya kukadhibisha kufanya vibaya katika zile amali. Kwa hiyo anaamini kwamba mimi hili sitolipwa, au kisha kumaliza shamalizika, amekwisha. Na ndio maana ikatajwa alladhina yukadhibuna biyaumiddin, ambayo inakusanya amali zote, ima zikiwa za kheri au za shari, kwa sababu dafi kinachomsukuma mtu katika kufanya vizuri ni yale malipo ambayo atayapata, ule ujira. Akipewa donge nono na kazi yake itakuwa nzuri, akipewa kichache na yeye ataripua kuondoa ondoa njiani. Kwa hiyo hawa umetangazwa ujira, wapo watakaolipwa mazuri na wapo watakaolipwa mabaya. Ukifanya hivi utalipwa zuri, ukifanya hivi utalipwa baya. Lakini wapo waliokuwa hawajaamini haya malipo akakadhibisha yote, mema na mabaya, kwa hakuna pepo hakuna moto, kisha kumaliza tumemalizika. Na wapo waliokuamini kwa nyoyo zao kwamba ukifanya jema utaingia peponi, lakini ukifanya baya utaingia motoni, lakini wakawa wanavutwa na nafsi zao. Kuna mvutano baina nafsi zao, nafsi zao zinataka kwenda kulia na kushoto. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwanza ilikuwa wailun yawmaidhin lilmukaththibin, ambao tumeingizwa sote. Ya pili alladhina yukadhibuna biyawmiddin, ambao wanakadhibisha siku ya malipo. Kwa nini imetajwa siku ya malipo peke yake bila kutajwa vingine? Kwa sababu mja anafanya vizuri au vibaya kulingana na malipo anayoyapata. Kwa sababu ile dafi ya malipo, yeye ndiye atakayeamua afanye vizuri au afanye vibaya. Alladhina yukadhibuna biyawmiddin. Sasa ni yupi anayekadhibisha siku ya malipo? Ikiwa almukadhibun katika aya iliyopita, wailun yawmaidhil lilmukadhibin, tumesema inatuingiza sote, waumini, wasioamini, sote tunaingia kwa ajili ya kutoa onyo na tahadhari, mja ajiangalie nafsi yake. Kisha tumebainishiwa sasa mukadhibin alladhina yukadhibuna biyawmiddin, wanaokadhibisha malipo. Hawa wanaokadhibisha malipo ni watu aina gani? Wanakadhibisha vipi malipo hayo? Na wale waumini tuliowataja nyuma, na wao pia wanaingia, au wale tayari washafanywa exception hawaingii kwenye wailun yawmaidhil lilmukadhibin? Tulisema wote wanaingia. Sasa alladhina yukadhibuna biyawmiddin imekuja kutoa bayana kwamba halokusudiwa hapa mukadhibin wale wanaokadhibisha malipo. Ni wepi hawa wanaokadhibisha malipo? Wanakadhibisha kwa namna gani? Allah subhanahu wa ta'ala amewabainisha, wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Tafsiri ya neno kwa neno, na wala haikadhibishi siku hiyo. Wama yukadhibu bihi, na wala haikadhibishi siku hiyo yaumaddin, illa kullu mu'tadin athim, isipokuwa kila muovu na athim, mwingi wa dhambi. Haikadhibishi wala haikadhibishi siku hiyo isipokuwa mu'tadin, muovu, dhalim, athim, mwingi wa dhambi. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno. Ukiangalia huo mjengeko wa sentence kilugha, wenyewe wataalamu wa lugha wanasema huu ni uslub al-qasr. Qasr maana yake ni kufanya jambo kulizingira katika watu maalum tu, aliyekuwa hakutajwa hapo haingii kwa namna moja wala nyingine. Qasr inaitwa al-qasr, uslub al-qasr ni kukizingira kitu, kukifanya kitu ni special kwa watu ambao wametajwa hapo. Aliyekuwa hakutajwa hapo haingii kwa namna yoyote ile. Na hiyo inakuwa kwa namna tofauti tofauti. Moja katika namna hiyo ni hii an-nafi wal-istithna. An-nafi wal-istithna maana yake inakuja kwanza kukataa, kisha inakuja exception. An-nafi wa ma yukadhibu bihi, wa ma yukadhibu bihi, na wala hakadhibishi siku hiyo, nafi. Illa kullu mu'tadin athim, isipokuwa kila dhalim na mwenye mwingi wa dhambi. Hii ni istithna. Wa ma yukadhibu bihi ni nafi, kukataa. Illa mu'tadin athim, nafi. Popote katika lugha ya Kiarabu, ikiwa kwenye Qur'an au ikiwa nje ya Qur'an, Inapojengeka sentence kwa namna hiyo inaitwa uslub qasr, yani kulifanya jambo ni special kwa wewe uliotajwa tu, haingii mwingine zaidi ya hivyo vilivyotajwa. Kwa hiyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala linafungwa duara sasa kutoka kule am wailun yawmaidhin lilmukaththibin, ambao tuliingia sote, alladhina yukadhibuna biyawmiddin, wameanza kutoka baadhi ya watu wanaokadhibisha yawmiddin. Ni watu wa aina gani? Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, hakadhibishi siku hiyo isipokuwa kila dhalim, mu'tadin, athim, mwingi wa dhambi. Asiyekuwa na sifa hizo huyo hatahesabika kwamba kadhaba biddin. Sisi tunakwenda pamoja mpaka hapo? Narejea tena Sheikh Nasr. Aya au onyo limeanza mwanzo nyuma, wailun yawmaidhin lilmukaththibin, ole wao, adhabu kali siku hiyo kwa wenye sifa ya kukadhibisha. Tukasema wiki iliyopita kwamba aya hii imetuingiza sote kwa sababu haikutajwa kinakadhibishwa kitu gani, sawa? Na lengo la kuhalikutajwa kumfanya kila mmoja, kila kiumbe achukue hadhari ya onyo lile. Kama atakuwa na sifa ya kuitwa yeye ni mukadhib, ajitoe ili onyo hiyo isimkute. Kwa hiyo wamejumuishwa wote. Tulitoa mfano wa mwanafunzi na mwalimu kutoa onyo kwa wanafunzi wazembe. Kundi la wanafunzi wamo wanaojitahidi, wamo wanaofaulu, lakini wamo wazembe waliokuwa hataki masomo. Ikatolewa onyo, ole wao wazembe. Uzembe uko namna nyingi, mchelewaji wazembe, waliokuwa hawafanyi revision wazembe, waliokuwa hawafuati nidhamu wazembe, wa aina nyingi. Kwa uzembe upi ambao umetolewa onyo? Imeingizwa kwanza, ilikuwa onyo kwa wanafunzi wote, kisha ikaitwa onyo maalum, alladhina yukadhibuna biyaumiddin, ambao mfano anasema ule ule wanafunzi ambao wanazembea katika masomo yao mfano. Kwa hiyo wanaozembea kwenye masomo yao kuna watu washatoka ambao hawazembei katika masomo yao, hawamo. Wapo wengine wanazembea labda katika mavazi, wao pia haiwahusu, ishawatoka, washatoka katika onyo lile. Kwa hiyo wailu yawmaidhil lilmukadhibin, onyo kwa wote ole wao wenye sifa ya kukadhibisha. Wanakadhibisha nini? Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, wanakadhibisha siku ya malipo. Kwa hiyo kuna kundi limetoka hapa, hawana ukadhibisha siku ya malipo. Hawa ni watu aina gani? Wanakuwa na sifa zipi? Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, wala hawakadhibishi siku hiyo isipokuwa watu wenye sifa hizo. Mu'tadin kwa maana ya dhalim, athim mwingi wa dhambi. Na kwa uslubu huu uliotumika wa qasr, kwa maana ya kwamba asiyekuwa na sifa hizi maana yake haingii katika at-takdhib biyaumiddin, kwa sababu ni qasr. Sifa ya takdhib wamewekewa special watu hao, mu'tadin athim, dhalim na mwingi wa dhambi. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, na wala hakadhibishi siku hiyo ya malipo, hakadhibishi malipo isipokuwa hawa wawili wenye sifa hizi, mu'tadin dhalim. Mu'tadin kwa maana dhalim, athim ni mwingi wa dhambi. Hawa au mtu huyu ndiye ambaye kadhaba biddin, kadhaba biddin, anakadhibisha malipo. Kwenye kuichambua, wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, isipokuwa kila mwenye sifa hizo. Mu'tadin inatokana na neno i'tida. I'tida ni kumfanyia mwenzako lisilokuwa jema, kumdhulumu, sawaan kumdhulumu hisian au maanawiyan. Hisian kwa maana kwamba labda umempokonya kitu, umempiga, au maanawiyan kumfanya, kumchafulia, labda umemzushia, yote inakuwa ni I'tida. I'tida kumfanyia uadui mwenzako, kumdhuru, ima kumdhuru hisia, hii kwa kitu kwa kumpiga au kumpokonya, kufanya kumuibia atakavyokuwa, au i'tida maanawiyan, kumfanyia uadui kimaana, humgusi yeye, humuibii, humpokonyi, lakini unafanya juhudi zako binafsi kumharibia, labda kumchafulia heshima yake, kumzushia, kumtilia fitna na mengine. I'tida. Yote mawili haya, huyu mtu atakuwa na sifa ya dhulm, kadhulumu, kwa sababu hakusimama katika haki. Mwenzake alikuwa na haki ya kuwa na amani, yeye kaiondoa haki ya amani kwa mwenzake kwa kumdhuru, kampiga, kamuibia. Mwenzake alikuwa na haki ya kuheshimiwa na kuwa na nini nzuri, lakini kaiondoa haki hiyo kwa kumfanyia maudhi mengine ya kumzushia na kumchafulia. Kwa hiyo huyu atakuwa ni dhalim mu'tadin kwa namna yoyote. Kwa hiyo almutaffif naye anahesabika ni dhalim kwa sababu kachukua haki ya mwenzake. Kwa hiyo ataingia katika mu'tadin. Wafasiri wakasema kwamba hii sifa ya kwanza mu'tadin ni sifa ambayo inafungamana na haki za waja wenzake. Huyu mja huyu alladhi yukadhibu bid-din, sifa ya kuwa mu'tadin ni kuwa yeye anafunga, hii sifa inafungamana na haki za waja wenzake. Kwa hiyo kila yule ambaye atakuwa anafanya dhulma kwa namna yoyote, ima tatfif ya kupunguza au kuzidisha haki za watu kuchukua, au dhulma ya aina nyingine yoyote, akahesabika yeye ni dhalim, huyo atakuwa mu'tadin, anaingia sawaan ikiwa yeye na waja wake, waja wenzake, au yeye na Mola wake. Lakini wengi wafasiri wanasema kwamba sifa hii inafungamana na haki za waja wenzake. Katanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala haki za waja kabla ya kutanguliza haki yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. So sisi tulisema kwamba siku ya malipo, sisi tuna madeni, tunadaiwa, ima tunadaiwa na waja wenzetu au tunadaiwa na Allah, au tunadai waja wenzetu, au tuna haki ambayo Allah katukirimu kwa rehema zake kwake yeye, baada ya kuwa tushafanya amali zetu. Sasa yule ambaye atakuwa hataki kuzirejesha haki hizo au anazichukua haki kutoka kwa wengine, huyu ni mu'tadin. Kwa kuwa yeye ni mu'tadin, basi anaingia katika wale wanaokadhibisha, kwa sababu haamini kwamba lazima kile alichokichukua atakilipa. Kwa hiyo atakuwa huyu ni mu'tadin, mwenye sifa ya kwanza, anakadhibisha dini au siku ya malipo. Kama kule araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Yatima alikuwa na haki ya kuengwaengwa na kutunzwa, yeye akaiondoa haki hiyo, akamdhulumu. Yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Maskini alipewa haki ya kulishwa na kupewa mpaka zaka, yeye kazuia haki ile. Mu'tadil. Alikuwa ana haki ya Allah, hii itaingia kwenye athim. Lakini yamnauna almaun, wanazuia mpaka vitu vidogo vidogo, haki za watu, wewe itakuwa ni dhalim. Kuna kitu haki zimezuiliwa kwa imma kazichukua kwa nguvu au kazuia. Tukasema i'tida, imma i'tidaan hisiyan au maanawiyan. Kwa kila mwenye sifa hiyo ya kuwa ni dhalim, basi huyo anahesabika kaingizwa katika duara la almukadhib, anakadhibisha siku ya dini, siku ya malipo. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin. Sifa ya pili athim. Athim inatokana na neno ithm, na ithm watu wa lugha na watu wa tafsiri wametofautisha baina ya ithm na dhamb na sayyi'a. Kwa Kiarabu, kwa Kiswahili hatuna tafsiri, sote tunasema dhambi. Ithm unasema dhambi, dhambi unasema dhambi, sayyi'a unasema dhambi. Lakini kwa Kiarabu vina tofauti. Al-ithm ni lile jambo ambalo liko ndani ya moyo, jambo ovu ambalo hapendi mwenyewe alidhihirishe, lipo ndani ya moyo wake. Hasad, chuki, dhann, Suu dhann, hizi zote ni ithm. Maana kwamba ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun, vipo ndani ya moyo wake hasadi, chuki, baghdha na vingine, choyo, vimo ndani. Kwa hiyo baina yake yeye na nafsi yake. Dhamb ni yale makosa ambayo anayafanya fi haqi Allah, katika haki za Mola wake. Makosa anayofanya mja katika haki za Mola wake, labda kwenye ibada, kusali hasali, kufunga hafungi, dhunub. Wala taqrabu zina akafanya, usile riba akala, dhunub. As-sayyi'a ni yale ambayo makosa anayoyafanya mja baina yake na Mola wake, ambayo yanavuka kuathiri waja wenzake. Hii ni sayyi'a. Ithm ni baina yake na nafsi yake, hayavuki kwa waja wenzake. Dhamb, makosa baina yake na Mola wake. Na sayyi'a ni makosa ambayo anayafanya yanamkera Mola wake na yanawaudhi waja wenzake. Sayyi'a. Sasa hapa imekuja athim, kwa maana kwamba huyu mtu ili jambo limefungamana na imani za moyo wake, vilivyomo ndani ya moyo wake, ambavyo hivyo havijui isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na yeye mwenyewe mwanadamu. Ikiwa ni athim, ni sigha mubalagha ya athim. Athim ni mtu ambaye mwenye sifa hiyo ya kuwa analokosa ndani ya moyo wake, labda kiimani au kiitikadi, hataki kulidhihirisha kwa waja wenzake. Ana chuki za ndani kwa ndani, ana hasad za ndani kwa ndani, ana choyo, anayo yale yanamkereketa, yanamla. Huyu ni athim, kakosea, kamkosea Allah, lakini baina yake na moyo wake hakudhihirisha wala haikufika athari yake kwa mja mwenzake. Dhambi ni yale yanayofungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, makosa yale, amri zake kaziacha, hakufuata, makatazo yake akayafanya, dhunub. Na sayyi'a ni yale ambayo anayafanya na mkosea Allah na yanawafika kuathiri waja wenzake, kuiba, kupiga, kufanya mengine, sayyi'a. Sasa hapa imekuja kullu mu'tadin athim, kila yule dhalim tena mwenye sifa ya kuwa ni mwingi wa makosa hayo yanayofungamana na moyo. Athim, huyu mtu atakuwa ni hasid. Athim atakuwa mchoyo. Athim atakuwa na hiqd. Athim atakuwa na kila sifa mbaya ambayo zinamkereketa moyo wake. Ikiwa moyo wake utakuwa umezingirwa na sifa hizo mbaya, huyu haitegemei kwamba eti anaamini kwamba iko siku yauma tubla sarair, siku itafunguliwa ziko wazi siri, akaiamini siku hiyo. Haamini. Na vile alivyokuwa navyo vile, au ithm itampelekea kwenda kwenye dhamb na sayyi'a. Ile ithm, zile hisia za moyo zile zitampelekea aingie kwenye dhambi, akosee baina yake na Mola wake, au zitampelekea kuingia kwenye sayyi'a, atamkosea Mola wake na viumbe wenzake. Kwa hiyo kutajwa athim hapa imetajwa sababu iliyompelekea kumfikisha yeye kuingia katika sayyiin au almusiin. Umesema sayyi'a si yale ambayo anamkera Allah na anakera waja wenzake. Kwa hiyo asasi ya kufika huko ni kwamba yeye alikuwa athim, alikuwa na hasad imemkaa ndani ya moyo wake, anataka mharibie mwenzake. Kwa hiyo akafanya chini kwa chini mpaka akaweza kumharibia mwenzake. Kwa hiyo kwa sababu ya ithm kafika kwenye sayyi'a. Alikuwa na kitu kinamkerekete katika moyo wake, kweli tutalipwa, tunaambiwa tusali, sijui sala moja kwa ngapi, sijui kweli haya mambo, acha tukasali. Ni mwenyewe dhana zake katika moyo wake ni ithm, yale yamempelekea kuingia katika dhambi ya kupunguza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo asas kwamba inaanza kwenye ithm, ovu ambalo linafichikana kwenye moyo wa mwanadamu, hajalidhihirisha. Na kwa sababu iman bil yawmil akhir ni jambo la ghaib, linafungamana na moyo zaidi kuliko vitendo. Nadhani imefahamika sijui. Jambo la kuamini ghaib ni jambo ambalo linafungamana na moyo zaidi kuliko kufungamana na vitendo. Anaweza kuwa mtu anafanya vitendo vya dhahir, lakini batin iko kinyume na vitendo vyake. Kwa hiyo kule kufikia labda kwenye kudhulumu, kufikia kwenye kupunja, kufikia kwenye kufanya, asili yake kwamba huyu mtu ndani ya nafsi yake anazo hisia hizo ambazo zimempelekea sasa ima aingie katika kupunguza haki za Allah, tamuingiza katika dhunub, au aingie katika kuathiri haki za waja wenzake, tampeleka kwenye sayia, ovu. Sisi Kiswahili zote tunasema dhambi, lakini kuna utofauti. Kwa hiyo huyu la yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, haikadhibishi siku hiyo isipokuwa kila, na alkull kullia, kila mwenye sifa ya dhulma kuwa yeye ni dhalim, kisha athim ni mwingi wa kuwa na makosa ya kimoyo ambayo anayaficha yasidhihirike, makosa hayo yanafungamana na imani, huyu atakuwa anakadhibisha. Sasa hapo mtu anaweza, maana niliulizwa swali wiki iliyopita, tutapenya? Tutatoka? Wewe mwenyewe mtu ajiweke kwenye mizani. Wewe kama ana sifa ya dhulma hatoki, hapenyi. Kama moyo wake utakuwa una hisia hizo kwamba hili kitu kipo hakipo, kweli tutapewa hatupewi, basi subiri nifanye, nitaomba toba, athim, huyu atakuwa hapenyi, hatoki. Kwa hiyo kila mwenye sifa hizi mbili zilizotajwa, mwingine yeyote asiyekuwa na sifa hizo, yani hizi sifa mbili zitawaingiza watu wengi. Aweza kuwa ni mtu mu'min, lakini kafanya kwa kuteleza, kadhulumu, kadanganya, kuteleza imetokezea, kullu ibn adam khata, akakiri kwamba hapa mimi nimekosea, hii ni haki ya watu nairejesha. Huyu sio mukadhib yaumiddin. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye sio athim, moyo wake hauna hisia zile za kumfanya yeye kwamba awe na shaka hivi au fulani nimfanyie hivi, hana, kafanya kwa kuteleza. Na yeye sio dhalim, sio mu'tadil, kafanya kwa makosa ya kibinadamu, na mwanadamu anakosea, akasema hapa nimeteleza, narudi. Lakini akaweko mwingine akawa yeye sasa hii ni kazi yake, dhulma yeye ndo mchezo wake, kuwa na choyo na nini ndo mambo yake, kufitinisha na kuingiza hivi ndo mambo yake. Huyu mukadhib biyaumiddin. Hata kama atasema kwamba mimi ni Muislamu, naamini nitakufa, nitalipwa, nitafufuliwa, nitaingizwa motoni, nitaingizwa peponi, hata kama anasema hivyo kwa maneno, lakini moyo wake ni qalbun athim, ni moyo ambao unazo hisia zile za kuwa bwana, pengine tutalipwa, pengine wacha ni wahi hapa hapa ndio fanya duniani nishapata, kama huko tutalipwa sawa, kama huko tutalipwa mimi nishapata. Huyu atakuwa ni athim. Na hapa katajwa kwa sigha mubalagha athim, yani mwingi wa haya mambo. Kwa hiyo mtu kwa anafanya makosa hayo, bahati mbaya labda alikuwa hajui. Wengi wanaofanya katika miamalat wanakoseana kwa hajui kama hili ni kosa, ili pengine haikumfika elimu hiyo. Hakuwa kwamba anafanya kwamba mimi nafanya hivi kukusudia hasa amba huyu hii niichukue nipate mimi zaidi, yeye akose. Huyu itakuwa ni athim, dhalim, mu'tadin, athim. Lakini kawa anafanya ala niyati, akawa hajui kabisa, yeye anauza na ni jambo la kawaida anafanya, lakini kamfikia habari, bwana hili ni kosa, akasema madhali ni kosa basi najirekebisha, naacha. Huyu haingii, katoka katika ile mukadhibin, katoka kwenye ile onyo lile, wailun yawmaidhin lilmukadhibin. Ama ikiwa sema imemfikia akabaki akaendelea akatafuta upenyo wa kupita hapa, nikigeuza hivi itafaa, nikigeuza hivi haifai, nikifanya hivi huyu atakuwa ni athim, mu'tadin athim, kwa sababu yale mambo yeye anayataka sana nayo ndani ya moyo wake.
Anatafutia ile dhulma iwe ionekane sio dhulma, kuchukua mali ya watu ionekane yeye kachukua haki yake yeye. Huyu ni athim, ndani ya moyo wake anazo hizo hisia za kufanya hayo maovu ambayo anampelekea kuingia katika dhunub, anampelekea kuingia katika sayia. Kwa kila mwenye sifa hiyo ndio hawa special, wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Hali yao hawa mu'tadin athim wana sifa au wana hali. Hali hiyo ukiwaona nayo ndio wanaingia katika hilo kundi, unamjua kama huyu ni athim, huyu mu'tadin. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Mu'tadin athim ni sifa mbili. Hizi sifa zimepewa hali au sifa nyingine ya tatu. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Tafsiri neno kwa neno, pale ambapo watasomewa aya zetu, atasomewa aya zetu, qala, atasema au wanasema asatirul awwalin. Asatir ni jamu ya ustura. Ustura ni kisa cha khurafa, kisa cha kutungwa. Unatunga kisa unakiingiza huku, hadithi za paukwa pakawa. Asatiru ni wingi wa neno ustura. Zamani Waarabu walikuwa na asatir. Asatira ni visa vya kutunga, na hii inatokana na yale mazingira yao walikuwa wakiishi baadhi ya Sahara, walikuwa hawana chingine cha kufanya zaidi ya usiku, wanakaa wanaita wenyewe samra. Samra inakuwa ni kikao hivi, kila mmoja hapo unapaukwa pakawa. Na kwa sababu wao walikuwa na sifa ya kujifaharisha kwa ushujaa, aonekane kila kabila ni mashujaa zaidi kuliko wengine, ikawapelekea kutunga visa vya khurafa. Ni visa ambavyo haviingia akilini. Kwa hiyo anamathiliwa mtu ana sifa za yani mbalimbali ambazo si za ukweli. Sijui mtu anaweza sijui kwenda na kurudi sijui kwa nusu sekunde, sijui anaweza kufanya vipi, kuonyesha ule ushujaa na ujabari. Kwa hivi vika vinaitwa asatir. Wenyewe wakawa wanajua kwamba hivi ni vitu si vya kweli, asatir alawwalin. Sasa hawa mu'tadin athim wanaposomewa idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, anaposomewa aya zetu anasema hivyo ni visa vya kutungwa vya watu wa kale, hizo ni hadithi za paukwa pakawa. Unakuja unaambia sijui Musa kaipiga fimbo imekuwa nyoka, sijui Musa kapiga fimbo bahari imepasuka, sijui Saleh sijui kamtoa naka kwenye jabali, sijui watu wamepiga kelele wamebadilika. Asatirul awwalin. Sijui kuna pepo fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at, asatirul awwalin. Sijui kuna moto, sijui narun hamia, sijui asatirul awwalin. Kila walichoambiwa wanasema asatirul awwalin. Sasa hapa kwenye kuichambua hii, baadhi ya fasiri wanasema alikuwa yuko mtu enzi za Mtume akiitwa An-Nudhr au Nadhr bin Harith. Huyu yeye ni katika wabobezi wa paukwa pakawa kipindi hicho cha ujahilia. Yeye ndo alikuwa kinara, akikaa hapo watu tena wanasikiliza paukwa pakawa. Sasa ulipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikisha wahi, anasoma aya, hadithi, anasoma visa nini Qur'ani, akasema huyu Muhammad kaja na maneno ambapo kwa sababu Qur'ani ni muujiza, jua kwa wenyewe Waarabu lugha yao, lakini iliwashinda kuleta mfano wa aya tu, walishindwa na wakakiri wenyewe kama sasa tumeshindwa. Yeye huyu Nudhur akasema bwana Muhammad yeye analeta asatirul awwalin, na mimi vyangu mimi ni vizuri zaidi na vile vyenyewe hasa kuliko hivi visa vyake vyepesi vyepesi. Wewe akawa anapita akisikia watu wanasoma Qur'ani na yeye anataka kutoa hadithi zake, akisikia watu wanasoma Qur'ani anataka kutoa hadithi zake. Wengine wafasiri wakasema hii aya imemteremkia yeye, lakini sio wengi wafasiri. Wengi wanasema la, hii aya inahusu wengi kwa sababu imetangulia huku kullu mu'tadin athim, kila mwenye sifa ya kuwa dhalim na mwenye sifa ya wingi wa Makosa. Sasa idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Swala limeulizwa hapa, makafiri waliokuwa hawaamini kwamba hayupo, hamna Mungu, sijui hamna kitabu, hamna mtume, hawa wanaingia katika sifa ipi ya mukadhibin? Hapa iliyotajwa alladhina yukadhibuna biyawmiddin, ambao wanakadhibisha siku ya malipo. Wala yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, hakadhibishi isipokuwa yule dhalim na mwingi wa hizo. Kwa hiyo anaingia katika athim, ambaye anahisia ndani ya moyo wake kwamba hichi kitu si cha kweli, ili mambo hayatakuwepo. Kwa hiyo haamini aslan uwepo wa Allah, haamini uwepo wa mtume, kwa sababu haamini ile jambo kama tutafufuliwa nini. Kwa hiyo ni athim, athim. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Imetumika neno tutla badala ya neno tuqra. Sura iliyopita ilisomwa fama lahum la yu'minun wa idha quri'a alayhimul qur'anu la yasjudun, katika sura Al-Inshiqaq. Wana jambo gani hao hawaamini, na pale ambapo wanasomewa hawasujudu, hawaipi heshima, hawaifuati. Sasa hapa imekuja idha tutla alayhi ayatuna. Nini tofauti baina tilawa na qiraa? Wafasiri wametofautisha baina qiraa na tilawa, kwa sababu wanasema katika Qur'ani hakuna neno hata moja ambalo linafanana maana yake ikawa hamna maana ya ziada. Yaani Kiswahili ukisema qaraa amesoma, tala amesoma, lakini kwa Kiarabu qaraa na tala ni vitu viwili tofauti. Vyote vinakusema kama amesoma, lakini namna tofauti. Qiraa, kama mnakumbuka, tulisema idha quria alaihimul Qur'an, kwamba wanapobainishiwa maandiko, wanaposomeshwa, wakafafanuliwa, wakabainishiwa, la yasjudun, hawayapi haki yake. Hakusema la yu'minun, la yasjudun, hawaipi heshima yake, wakayafuata yale maandiko waliofafanuliwa, waliosomeshwa. Tilawa tofauti na qiraa. Tilawa wanasema wafasiri ni inatokana na neno tatali. Tatali ni kufuatilisha, naanza hii nakuja hii, yalihi yalihi yalihi, kufuatana. Kwa hiyo tilawa kwa maana ya kwamba unapokuja ule mtiririko wa jambo, unapokuwa katika mtiririko maalum, kwa sababu anasema qiraa hata herufi unaweza ukaisoma, ukisema sin sad umesoma, lakini tilawa inaanza na maneno mawili kwenda mbele. Kwa hiyo kuna mfatanisho, umeanza la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Sasa hawa idha tutla alayhi ayatuna, wanapoonyeshwa na kusomeshwa kwa mpangilio na kuonyeshwa, hii baada ya jingine, moja baada ya jingine. Wanaposomeshwa kwa namna hiyo, wanasomeshwa kitu gani? Ayatuna, aya zetu, dalili zetu. Sawa ikiwa aya hizo wanasema fasiri ni aya hizi za Qur'an, au aya hizo ni aya hizi dalili zilizokuwepo za kimaumbile. Idha tutla alayhi ayatuna, pale wanaposomeshwa kwa mtiririko na wakaonyeshwa moja baada ya nyingine, qala, anasema mtu huyo, asatirul awwali, hivi ni ngano za kale. Mara leo nanjiona naambia kisa cha Musa, kesho nanjiona naambia kisa cha Isa, sijui kesho kutwa naambia sijui kuna pepo, kesho kutwa kuna moto, mara naambia tuangalie majabali, mara naambia tuangalie mbingu, sijui mara naambia vitu ambavyo dalili nyingine zipo za wazi, nyingine zimejificha, nyingine ni ghaib na nyingine ni dhahir. Zimekuja. Anapopewa huyu mtu, anaposomewa na kuonyeshwa moja baada ya nyingine, ndio maana ya tutla, sio quria. Quria kwa maana anafahamishwa lile jambo kwa undani, hata kama ikiwa point hiyo ni moja tu, akafahamishwa mpaka akaifahamu, qiraa. Lakini tilawa moja baada ya jingine, yani zaidi ya moja. Ndio maana imekuja ayatuna, aya zetu, dalili zetu.
Umepewa ya kwanza umeikataa, hiyo haijakutosha. Ya pili ikataa, ya tatu na ikataa, ya nne, ya tano, ya sita, mpaka ila masha Allah. Kwa hiyo tutla, kwa maana kwamba jambo linaanza moja linakuja jingine jingine jingine, aya moja moja, dalili moja moja analetewa. Kwanza kaanza na nafsi yake, wa fi anfusikum afala tubsirun, angalia nafsi yako, hivi hamuoni? Huamini kama kuna Allah? Jiangalie tu, umeumbwa vipi, damu inazunguka vipi, unavuta vipi pumzi, unakwenda vipi, unalala vipi, unaamka vipi. Akisema nature, haya basi nafsi yako nature, angalia kitu fulani, angalia usiku na mchana. Hii geography sawa, angalia kuhuisha na kufisha, mfano kwa hai anakufa. Hii nature nyingine tofauti tofauti. Tilawa, idha tutla alayhi ayatuna, anapopangiwa dalili zetu na aya zetu, akasomeshwa akaonyeshwa, qala asatirul awwalin, nasema haya bwana ni ngano za kale, hamna, hivi ni visa vya kutunga tu. Vipi unaambia bwana peponi unakaa, alafu unaambia kutufu hadani, ya kwamba tawi lile linakuja linakufuata wewe. Sijawahi kuona mimi ulimwenguni kwamba unakaa hapa alafu tawi la mwembe linainama unachuma dodo. Asatirul awwalin. Ni kitu cha ghaib, hajakiona. Kwa hiyo hichi kukiamini hichi kama hili jambo lipo, linataka moyo, lakini sasa moyo wake ni athim au athim, hajaingia ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ukiniambia vyote hivi, sijui nitakuta peponi, sijui kuna moto, sijui ukibadili ngozi ikimaliza inaitwa ngozi nyingine, sijui unasema ngozi itazungumza, sijui viungo vitatoa ushahidi. Asatirul awwalin. Kwa hiyo anaonyeshwa dalili moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, lakini bado anashikilia kwamba hii ni asatir au al-awwalin. Kwa sababu gani anasimamia hapo? Kwa sababu moyo wake tayari kule ni athim, umejaa yale mambo ambayo yanamfanya imani isidumbukie mule kuingia. Tofauti na muumini. Muumini Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika ya waumini. Na hii nayo ni kasr, hivyo hivyo alqasr bi innama, nayo ni kuifunga kama ilivyofungwa huku bin nafi wal istithna, wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Na hii innama, hakika ya waumini sio wengine, alladhina ni wale ambao idha dhukira Allah, pale ambapo atatajwa Allah, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinashtuka na kutetemeka. Wa idha tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, na pale ambapo watafuatishiwa aya za Mola wao, dalili, zadatuhum iman, hizi aya hizi na dalili hizi zinawazidisha imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao pekee ndipo ambapo wanatarajia na kutegemea. Kwa hiyo haya ni makundi mawili tofauti. Wale kundi lao wengi wao ni athim, moyo wao ule umejazwa na vile vitu viovu kiasi ambacho ili imani haiwezi kutumbukia. Kwa hiyo wanabaki vile vile na imani zao kwamba hichi kitu hakipo, hichi nitafanya hivi nitafanya, tofauti na muumini ambao moyo wake sasa kaujaza imani, zile ithm au atham zile haziingii katika moyo ule, hazipati upenyo kwa sababu ya imani yake imejaa. Kwa hiyo huyu yeye ni katika wale waliopenya, waliotoka, kwa sababu imani yake inamwambia kwamba hii haki ya watu haifai kuchukua, hatoichukua. Utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Atafanya kizuri kwa ajili ya nafsi yake. Huyu ni muumini. Hawa waliokuwa wengine mukadhibin, wenye sifa hizo, dhalim na mwingi wa hizo hisia za moyo wake za uovu. Kisha hawa kila wanapopelekewa ujumbe kwa ajili ya kutolewa huko, wanasema hii ni asatirul awwalin. Kusema imekuja qala, lakini hapa inaweza kuwa alqaul billisan au alqaul bilfi'l, kusema kwa maneno au kusema kwa vitendo. Na sisi tunatumia katika lugha ya Kiswahili, anasema hasemi kwa mdomo, anasema kwa vitendo. Mtu anasema mimi sisemi kwa mdomo, anasema Kwa vitendo. Kwa hiyo hawa wanaosema asatirul awwalin, si lazima mtu aseme hivyo ana pauka pakawa. Inaweza ikarudi kule kule ndani ya moyo wake, moyo wake ukawa unasema kwamba ana akili haikubali. Inshallah Sheikh umesikia, lakini akili kwa hiyo anasema kwa moyo wake. Kwa hiyo kusema qala asatirul awwalin si lazima atamke kwa ulimi kwamba hizo mimi siamini, ni mambo ya kale, hadithi tu hizo. Inaweza kuwa nakuitikia vizuri na kweli, astaghfirullah, kweli, Mungu atunusuru. Ukiondoka umesikia anasema asatirul awwalin. Kwa hiyo qala asatirul awwalin si lazima aseme kwa mdomo akasema bwana wewe, anaweza akasema kwa sababu ile moyo wake tayari ni athim. Shanaso nataka kuuliza, husnu dhanni ndio tulioamrishwa kudhaniana mazuri, ndilo ambalo tunaamrishwa. Ndio maana imekuja ile aya kukataza, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Kwenye tafsiri kuna tafsiri mbili, wengine wanasema hii kathiran mutaalliq bi, inafungamana na ijtanibu, katazo kwamba jiepusheni sana na dhana. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni sana na dhana. Inna ba'd adh-dhanni ithm, ile dhana ndogo tu ni dhambi kwa sababu iko ndani ya moyo wako. Wengine wakasema kathiran kwa maana jiepusheni na wingi wa kudhania, udhana nyingi, usidhanie sana. Lakini tafsiri sasa iliyokubalika kwamba hii kathir mutaalliq bi an-nahy, ijtanibu kathiran, jiepusheni sana na dhana, kwa sababu dhana baadhi yake nduchu tu ni ithm. Alafu baadaye kafuata wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Hizi ni natija ambazo zimetokana na dhana ya mtu, kaidhani kwanza, kisha akaingia katika tajassus, kisha akaingia katika ghiba. Kwanza akamdhania, kisha akaanza kumfuatilia, kumchunguza, akaenda kwenye kumsengenya, kwa sababu tayari kadhania fulani, bwana siku hizi nadhania na ile jambo, tamtizama, anachunguza. Kwa hiyo kufika kule kwenye tajassus na kufika kwenye ghiba, kusengenya, asili yake ni huku kudhania ambayo kumekatazwa. Ama kudhania vizuri ndilo ambalo tunatakikana sisi tudhaniane vyema. Ahsinu dhann, umdhanie mtu vizuri na umpe udhur. Inaweza kuwa mtu una miadi naye kachelewa, kamdhania vibaya, akandharau, kafanyia hivi, atakiwa apewe udhur, na aliyekuwa hayupo udhur wake anaujua mwenyewe, akija tunamwekea husnu dhann. Kwa hiyo ukifanya dhana mbaya utalipwa kwa baya, na ukifanya dhana nzuri utalipwa kwa zuri. Aljazaa min jinsi al-amal, malipo kwa mujibu wa amali aliyoitenda. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tad'a fina wala ma'ana shaqiyyan wala mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka antal rabb wa antal hakim.